Na katika siku ya leo nilikuwa napenda kuelezea hatua nne zitakazokuwezesha kupata mafanikio. Mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Robert Kiyosaki aliwahi kusema, "Saizi ya mafanikio yako inapimwa na nguvu ya matamanio yako, saizi ya ndoto zako na namna unavyofikiria mambo ya kukatisha tamaa." Kwa tuangalie hatua nne zitakazokuwezesha kupata mafanikio. Hatua ya kwanza tunasema kwamba ili kuweza kupata mafanikio lazima ujue, uamue unataka kitu gani. Hatua ya kwanza ya kupata mafanikio ni kuamua unataka nini. Amua unataka nini. Kama unataka kuishi bila kujutia, tafuta unachokitaka, ili mradi ni kizuri na ni halali. Kama unataka kuwa mwalimu, fanya kazi na walimu mbalimbali. Kama unataka kuwa dokta, fanya kazi na madaktari mbalimbali. Kama unataka kuwa daktari bingwa aliyebobea, fanya kazi na madaktari wakuu waliobobea. Kama unataka kuwa mpishi mkuu aliyebobea, fanya kazi na wapishi wakuu waliobobea. Fabian Fredrickson aliwahi kusema, kama unataka kufanikiwa maishani, lazima ujue unachokitaka. Na ukishajua unachokitaka maishani, basi baada ya hapo ni kuwa na shauku ya kukipata. Aliko Dangote, tajiri mkubwa sana Afrika, aliwahi kusema, shauku ndiyo inayonisukuma mbele. Shauku ndiyo inayonifanya nilale saa 8 usiku na kuamka saa 12 asubuhi. Hii ndio hatua ya kwanza. Amua unataka nini na kuwa na shauku ya kukipata. Hatua ya pili, ili uweze kupata mafanikio, unahitaji ujasiri. Ili uweze kupata kufanikiwa, unahitaji kuwa na ujasiri. Kwa hiyo hatua ya pili, unahitaji ujasiri. Kuna methali inayosema hakuna mdogo aliye wa mwisho kabisa. Maana ya methali hii ni kwamba hakuna mtu asiye na uwezo kabisa, hata awe duni namna gani, hakosi machache anayoweza kuyatimiza. Kwa hiyo tunahitaji kujaza akili zetu mawazo ya ujasiri, mawazo ya kutupa nguvu na mawazo yanayotuchochea kwamba tunaweza. Anais Nin aliwahi kusema kwamba maisha yanatanuka au kusinyaa kuwiana na ujasiri wa mtu. Hivyo ili kuweza kupata mafanikio unatakiwa kukumbuka kuwa na ujasiri. Hatua ya tatu, ili uweze kupata mafanikio, wasaidie wengine wapate nao wanachokitaka. Hatua ya tatu, ili uweze kupata mafanikio, wasaidie wengine wapate nao wanachokitaka. Ili tuweze kufanikiwa, tunatakiwa kuwasaidia wengine nao wapate wanachokitaka. Maisha yetu yanatawaliwa na kutegemeana. Kuna stage tatu katika maisha: dependent stage, independent stage na interdependent stage. Ukiangalia dependent stage, hii ni hatua kuanzia tumezaliwa, tukalelewa na kukua, tukaenda primary, secondary hadi ngazi ya chuo, bado tumekuwa katika dependent stage, bado tunategemea. Hatua ya pili tunasema ni independent stage. Hii ni pale ambapo tunaanza kujitegemea wenyewe, labda baada ya kupata ajira, labda baada ya kufanikiwa katika biashara fulani tuliyoanzisha na kujikuta tukiwa na uwezo wa kujitegemea wenyewe. Na hatua ya tatu ni interdependent. Hii ni pale ambapo tunajitegemea, lakini vile vile tunakuwa bado tunaishi na wenzetu ambao wanajitegemea, lakini kwa kusaidiana na kupeana ushauri. Kwa hiyo tunakuwa tunajitegemea na vile vile bado tunakuwa tunahusiana na wenzetu mbalimbali, labda jirani zetu, kwa kutegemeana. Hatua hizi tatu, dependent, independent na interdependent. Wengi huwa wanadhania wakishakuwa independent basi ndiyo mwisho au ndiyo wamefanikiwa. Kumbe ni hapana, na bado wanahitaji kuendelea kusaidiana na kutegemeana na kupeana ushauri mbalimbali hata kama wana uwezo wa kujitegemea. Na ukiangalia katika hatua zote tatu, dependent stage, independent stage na interdependent, utaona kwa asilimia kubwa maisha yanataka tuwe watu wa kutegemeana na kusaidiana daima.
Hivyo hatua ya tatu ya kupata mafanikio ni lazima tuwasaidie wengine wapate nao wanachokitaka. Zig Ziglar aliwahi kusema, utapata kile unachohitaji kama utawasaidia watu wa kutosha kupata kile wanachokitaka. Hatua ya nne ili uweze kupata mafanikio, anza na kitu kidogo. Hatua ya nne ili uweze kupata mafanikio, anza na kitu kidogo. Daima usichelewe, ifanyie kazi wazo lako lisije likaota mbawa. Robert Kiyosaki, mwandishi wa vitabu vya mafanikio, yeye alisema kwamba katika maisha hakuna mtu anayeweza kukukwamisha mafanikio. Mafanikio ni wewe mwenyewe. Robert Kiyosaki alisema, mara nyingi utagundua si mama au baba au mke au watoto wako ambao wanakuzuia. Jipishe. Tujiulize, tunapataje mafanikio? Kwa kuwa tunajifunza, kwa kawaida tunajifunza kusimama kwa kusimama, tunajifunza kutembea kwa kutembea, tunajifunza kukimbia kwa kukimbia, tunajifunza kufanya vizuri kwa kufanya vizuri. Rudia rudia kufanya vizuri zaidi mpaka kuwe desturi. Mwanafalsafa mmoja ambaye anaitwa Confucius wa China aliwahi kusema kwamba nia ya kushinda, shauku ya mafanikio, hamu kubwa ya kufikia uwezo wako wa juu wa lile unaloweza kufanya. Hizi ni funguo za kufungua mlango wa mtu binafsi kufanya vizuri zaidi. Naweza nikarudia tena: nia ya kushinda, shauku ya mafanikio, hamu kubwa ya kufikia uwezo wako wa juu wa lile unaloweza kufanya. Hizi ni funguo za kufungua mlango wa mtu binafsi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hizo ndio hatua nne za kukuwezesha kupata mafanikio. Hatua ya kwanza ni kuamua unataka nini. Hatua ya pili, unahitaji ujasiri. Hatua ya tatu, wasaidie wengine wapate nao wanachokitaka, na hatua ya nne, anza na kitu kidogo. Kwa hiyo subscribe for more updates. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening. Don't forget to subscribe.